Mbinga Mwalule. Mafiga haya matatu tumejipanga sawasawa. Tumejipanga mimi na Dr. Samia Suluhu Hassan, tumejipanga mimi na Mheshimiwa diwani mtarajiwa mgombea mwenzangu wa kata ya Mbinga Mwalule. Pale ambapo tumekwisha kufika, safari haijakamilika. Tunataka tuikamilishe safari na kuipa heshima kubwa kata yetu ya Mbinga Mwalule. Na ndio maana tuliamua sasa kata yetu ya Mbinga Mwalule tuanze kuipa heshima kwa kuipa barabara ya lami. Na sio barabara ya lami tu, tukakubaliana barabara ya lami yenye taa, na huko mbele tunataka kuimarisha taa za barabarani, na tutakapofungua soko pale Matomondo tunataka Wanambinga Mwalule, kwa kuzingatia maelekezo ya mgombea urais Dr. Samia Suluhu Hassan, Matomondo, Mbinga Mwalule, Lipokela muweze kufanya biashara mpaka usiku kwa kuweka taa ambazo Mbinga Mwalule oye! Mbinga Mwalule oye! Pale Matomondo tutakuwa na kituo kikubwa ambacho tunapokwenda tunataka tutengeneze kituo ama stendi ya mabasi. Mabasi yote yanayotoka Mbinga yaingie pale Matomondo. Na kwa kuwa barabara yetu hii ya lami tunaipeleka mpaka Magagula, tunaipeleka mpaka Kizuka, tunafungua barabara hii inayokwenda mpaka Mipeta na inakwenda mpaka Muhukuru. Na tunapoifungua hii barabara, ninaomba niwaambie madaraja yote tumekwisha kuyajenga na tayari njia tuta limekwisha kujengwa. Kwa hiyo basi hapa Mbinga Mwalule itakuwa ni kituo kikubwa cha kukutanisha abiria wanaotoka Songea, wanaotoka Mtwara, wanaotoka Dar es Salaam, wanaotoka Mbinga, wanaotoka Mbamba Bay, wanaotoka Muhukuru, wanaotoka Magagula, wanaotoka Mpitimbi, kwa sababu hapa tutakuwa na njia inayotupeleka mpaka Mpitimbi. Mbinga Mwalule oye! Kwa kufanya hivyo tutakuwa tumefungua uchumi wa vijana, kina mama wa kata ya Mbinga Muhalule. Na ndio maana nasema tukishafika hapo kuna kila sababu ya kuwa na taa za barabarani, biashara iende mchana na usiku, ili mradi tu hiyo biashara halali.
Tunatiki,
Leo tunapowaomba Oktoba mtiki,
tunatiki.
malengo yetu mkatoe kura za heshima kwa rais ambaye mimi na Ndalu ndo tutakwenda kuomba fedha ya kuleta hayo maendeleo. Leo Mbinga Mwalule kupitia taasisi za kiraia kuna mpango mkubwa wa kuanzisha mashamba makubwa ya pamoja. Ukienda kwenye mikoa mingine utakuta mashamba yamelimwa kwa pamoja makubwa ili kuongeza uzalishaji, lakini pili, ili kufanya kilimo kiwe ni biashara.
Ndio mama, ndio.
Haya yote ni matamanio yetu Ya Mbinga Mhalule. Lakini nimesikia hapa kupitia Wizara ya Kilimo tumekwisha kukubaliana, tunatamani soko kubwa la mahindi lije kujengwa Kaloleni hapa Mbinga Mhalule. Mbinga Mhalule oye! Tutakuwa na stendi Matomondo na magodauni pale Matomondo, lakini ili na Kahegwa Lipokela wafaidike na mageuzi haya ya maendeleo kwenye kata yetu ya Mbinga Mhalule, tutajenga soko kubwa hapa. Nini maana ya hilo soko kubwa? Ajira kwa vijana, ajira kwa kina mama, lakini kusaidia mzunguko wa nini? Wa fedha. Hiyo ndio maana ya kujenga uchumi, na haya ndio maono ya Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Kila eneo anakwenda kuwekeza jambo litakalowaondoa watu kutoka kwenye umaskini wa kipato.